My friend, hakuna venye mimi naweza katia petite.
So wewe type yako ni gani?
Queen Bee machine. Queen Bee machine.
Mademu wako na mwili?
Mademu wako na haga, mademu wanono.
Ah, kwa nini wewe unaenda kwa mademu wanono?
Natafuta kitu yenye sina na siwezi pata. Matako siwezi pata. Pesa nitapata. My friend, wewe unaniuliza swali gani? Naenda kwa mtu mwenye ako na kitu yenye siwezi pata. Matako sina. Sasa natafuta. Sasa petite natafuta nini na matako ndogo niko nayo? Natafuta nini kwake?
So wewe una prefer mademu wanono wako sawa kabisa.
Kitu ya kwanza, demu mnono umejua kasiriki haraka.
Ah, Uko roho safi.
Demu mnono akasiriki haraka. Umejua dem mnono hata anaweza kusaidia. Madem mnono wamesaidia watu wengi sana. Hata ukiangalia ngao ma single mothers wenye wanasaidianga watu ni mademu wanono. Kwa sababu dem akiwa mnono, science inasema ya kwanza dem akiwa mnono, roho yake pia ni kubwa. Akasiriki haraka. Dem mdogo roho yake ni ndogo, anakasirika haraka, anaweza hata kudunga kisu.
Ish.
So ukiona mtu mwenye anaoa dem nini mpetite, kitu ya kwanza inafaa utembee na nini na divorce letter kwa mfuko. Mnaweza wachana hata kwa soko, kwa sababu bibi yako ni roho ndogo. Yes, na unaweza kufa anytime. Inafaa hata utembee na birth certificate kwa mfuko.
Ish.
So dem mnono ndio dem anaweza kusaidia, roho safi, Roho safi, Roho yao ni kubwa venye mwili ni kubwa.
Roho safi. Wanakuwa roho safi kabisa.
Dem mkubwa hata akikupata na nini mwingine akupata ukiwa na side chick atagombana 2 minutes ashachoka.
Na side chick.
Dem petite achoki, atagombana usiku mzima mchana mzima, anakupea stress kwa nyumba. Kwa hivyo dem mnono ndio dem.